Hello rafiki, karibu kwenye chaneli yangu, na leo tunaendelea na somo la Kiswahili kwa kidato cha kwanza na cha nne, na mada yetu ya leo tunayoendelea nayo tunasema ni tanzu za fasihi simulizi. Kama ndo mara yako ya kwanza unatazama video hii, ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na comment, ili utakapokuwa tuna upload video zingine usipitwe na masomo haya. Na bila kupoteza wakati, tunaenda moja kwa moja kusema kwamba fasihi simulizi, tunaposema tanzu za fasihi simulizi, tunasema fasihi simulizi imegawanyika katika tanzu au matawi manne, na matawi hayo ni hadithi, tunasema hadithi, tunasema kuna semi, kuna ushairi, lakini pia kuna sanaa za maonesho au tunasema maigizo. Hizi ndizo tanzu nne au aina nne za tanzu za fasihi simulizi. Tukianza na hadithi kama tanzu ya kwanza au aina ya kwanza, tunasema hii hadithi ni tungo za fasihi, yaani hii ni tungo za fasihi simulizi zinazotumia lugha ya nathari. Tukisema lugha ya nathari ni aina gani ya lugha? Tunasema ni lugha yenye ujazo wa maongezi. Yaani maana yake hadithi inakuwa ya maongezi ya kila siku, kwa maana kwamba hadithi inakuwa ina mazungumzo ya kila siku, jinsi watu tunavyoishi, shughuli tunazozifanya, mazungumzo yale ndio yanakuwa yamejazwa katika mfumo wa hadithi, kwamba hadithi imekusanya mazungumzo ya kila siku. Kwa ujumla, zipo hadithi ambazo ni za kubuni, inawezekana hadithi ikatengenezwa kwa mfumo wa kubuni, zingine ni za kuhusu masuala ya kihistoria, tunasimuliwa kuhusu masuala ya zamani. Sasa tunapozungumzia hadithi, maana yake tunasema hadithi na yenyewe imejengwa kwa vipande, vipera, maana yake na yenyewe ina vipande vyake. Tunasema ni vipera au vipera vya hadithi, ambavyo tunasema ya kwanza ni ngano, kuna vigano, kuna visasili, kuna talii, lakini pia kuna soga. Hivi ndivyo vipera vya hadithi. Tukianza na ngano. Ngano tunasema ni hadithi za kimapokeo, kwamba ngano kama kipera cha hadithi tunasema hii ni aina ya hadithi au tunasema ni hadithi za kimapokeo zitumiazo wahusika kama wanyama, miti na watu katika kueleza au kuonesha au kuonya. Inaweza tunatumia wanyama, miti, watu katika kuelezea na kuonya kuhusu maisha. Kwa hiyo inapohadisiwa hadithi yoyote ikatumia wahusika wa namna hiyo, lakini ikawa inaonya kuhusu maisha, basi hiyo ni aina ya hadithi ya ngano. Na mara nyingi hadithi za ngano mwisho wake huwa ni wa kufurahisha. Kwa hiyo utapotumia wahusika wa namna hii, lengo ni kuonya na kubadilisha watu katika maisha. Ukisikia hadithi nyingine ni hadithi ya vigano. Hadithi za vigano ni hadithi zinazoelezea makosa. Kwa hiyo utaposimuliwa hadithi ambayo itakuwa inaelezea makosa au uovu wa watu fulani, lakini baadaye ikaelezea maadili mema yanayofanywa yanayopata kufuatwa, hiyo ni hadithi ya vigano. Mara nyingi vigano hutumia methali, hutumia misemo, hutumia nahau kama misingi au ya kutolea maadili kwa jamii. Kwa hiyo ukiona hadithi inasimulia inaelezea makosa ya watu, lakini baadaye inakuja kuelezea maadili mema, ujue hiyo ni hadithi aina ya vigano. Mfano wa misemo na nahau inayotumika, mfano utasikia wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hiyo inakuwa imechopekwa katika hiyo hadithi. Lakini kuna hadithi nyingine tunasema ni talii au visakale. Hizi nazo ni hadithi au ni aina ya hadithi ambazo husimulia kuhusu matukio ya kihistoria. Kwa hiyo utaposimuliwa historia labda ya vita vya kwanza vya dunia, utasimulia mambo ya vita, mambo ya kihistoria, tambua hiyo ni hadithi aina ya visakale. Matukio haya yanaweza kuwa ya kweli, inaweza ukasimuliwa hadithi ikawa ni ya kweli au ikawa ni ya kubuni. Matukio hayo hujengwa kisanaa ili kumvutia yule msikilizaji. Mara nyingi wahusika wake huwa ni binadamu na hujengwa na uwezo mkubwa. Mtu anaweza akawa na uwezo mkubwa wa kushinda katika vita ile au akawa na uwezo mdogo kulingana na matukio yalivyopangwa. Lakini nyingine, aina nyingine ni tunasema ni visasili. Hii nayo ni aina ya hadithi. Hapa hii tunasema ni hadithi ambazo hizi ni hadithi zinazosimuliwa na mambo yanayohusiana na maumbile. Yaani ni hadithi ambazo husimuliwa na huwa zinalenga kuhusiana na maumbile ya watu, miti, wanyama na kadhalika. Lakini mara nyingi hadithi hizi zenyewe huwa zinajaribu kuelezea au zinasimulia asili ya viumbe. Kwa hiyo utakapoona wanakuambia labda kitu fulani kilitokeaje, shetani aliumbwaje, kitu gani, mara nyingi hizi huwa ni hadithi za visasili na huwa inaelezea tu viumbe na namna vilivyoumbwa na vinavyoendelea. Lakini tunaweza kumalizana na hadithi ya soga kama aina mojawapo ya hadithi. Tunasema hii ni hadithi, hizi ni hadithi fupi na mara nyingi huwa ni za kuchekesha na kukejeli.
Kwa hiyo ukiona kuna hadithi ambayo ni haichukui muda mrefu lakini inachekesha au inaweza ikatoa ujumbe wa kukejeli na wahusika wake mara nyingi huwa ni wa kubuni, tambua hiyo ni aina ya hadithi ya soga. Wahusika hupewa majina. Unaweza ikatungwa kisa kuhusiana labda na serikali au kuhusiana na sehemu fulani, lakini kikawa kinachekesha, mwisho wa siku kama kinaacha ujumbe, huwa ni aina ya hadithi za soga. Wahusika hupewa majina ya watu walio katika mazingira hayo. Soga husema ukweli unaoumiza. Soga inasema ukweli unaoumiza na ambao huo hujengwa na ukweli huo unaoumiza huo unajengwa na kichekesho ili kupunguza ukali wa ukweli huo. Kwa hiyo hebu tutazame past paper ambazo zina maswali kuhusiana na hii mada. Kwa mfano hili paper ni la hii ni sehemu ya E ambayo ina marks 45, ni NECTA 2011. Nafikiri utaona swali la 15 ambalo la lazima linazungumzia kuhusu soga. Lakini pia unaweza ukaangalia hili pepa jingine na lenyewe ni kule kule section ya mwisho kabisa ambayo inazungumzia swala la hii ni NECTA 2015, na hili ni swali la lazima kabisa, lazima mwanafunzi ulifanye. Ni swali la 15 linazungumzia visasili ni nini, na unaambiwa utunge. Kwa ni vitu ambavyo vipo unatakiwa uvijue, na nimekujuza kwa juu juu, lakini lazima uondoke navyo. Kuna hili nalo ni pepa, ni swala lazima, hii nayo ni NECTA 2015, lakini pia na yenyewe inazungumzia vigano ni nini, lazima uvijue. Rafiki, asante kwa kuungana mimi, ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na comment hapo chini. Asante.